الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tulianza kumzungumzia Nabiiullah Shuaib alayhi salatu wassalam, na tulimalizia kueleza katika kikao kilichopita njia alizozitumia Shuaib alayhi salatu wassalam katika kuwalingania jamaa zake, na tukaeleza kuwa leo biidhnillahi taala tutaeleza jamaa zake Shuaib alayhi salam baada ya yeye kuwalingania walikuwa na majawabu gani ya kumwambia. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu jawabu walilompa watu wa Shuaib, kumpa Shuaib alayhi salam baada ya mawaidha mengi aliyowapa. Qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina dha'ifa ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. Hili ndio jawabu alilopata kutoka kwa jamaa zake. Ya Shuaib, ewe Shuaib, ma nafqahu kathiran mimma taqul, mengi katika hayo unaoyasema hatuyafahamu sisi, hata hatujui wasema nini, hatuelewi kile unachokisema. Wa inna lanaraka fina dha'ifa, na sisi tunakuona huna nguvu kwetu, maana huna uzito wowote kwetu, ni mtu dhaifu tu, tukitaka tutakumaliza, tutakufanya hivi, tutakufanya vile. Walaula rahtuka larajamnak, lau kama si jamaa zako tungekupiga kwa mawe wewe mpaka tukakumaliza. Wama anta alaina biaziz, wala wewe si mtukufu kwetu, huna maana yoyote kwetu. Hili ndiyo jawabu ambalo walimpa. Ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatuelewi mengi katika yale unayoyasema, wasema maneno mengi wala hatukuelewi wasema nini. Maa annahu khatibu al-anbiya, makumbuka tulisema kuwa Shuaib alikuwa au alipagazwa jina la kuwa yeye ni khatibu wa mitume, namna alivyokuwa na ufasaha na balagha katika kusimamisha hujja na kuzirudi shubuhat, na pamoja na ufasaha aliyokuwa nao jamaa zake wamwambia ma nafqahu kathiran mimma taqul, wasema maneno mengi hata hatukuelewi. Wa hadha kadhibun wa buhtan, na huu ni uongo na ni uzushi. Wao walikuwa wamuelewa Shuaib alayhi salatu wassalam, wamemzulia uongo Nabiiullah Shuaib alayhi salatu wassalam. Na hili limefanana na yale maneno aliyozungumza kufaru Quraish kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainaka hijab fa'mal innana 'amilun. Walimwambia Mtume sallam kwa mwanzo katika nyoyo zetu haya maneno seme pakocho, kuna vizibio hapo hayafiki katika nyoyo zetu, hawezi kufika. Kadhalika masikizi yetu yana vizibio hapa, hatukusikia atawasema nini, bali kuna pazia baina yetu na wewe, Hatukuelewi atawazungumza nini, na ni uongo, wajua kila kitu ulichokisema. Lakini hii ni sunna na ni njia ambayo waifuata kila watu wa batil mpaka leo. Mtu akajifanya haelewi na pengine akaelewa na akajitia kutoelewa. Wako katika ahlul bid'ah kwa mfano, ukamtajia mtu kuwa hili jambo malifanya ni kufuru na hii ni shirk kwa dalili qala Allah kadha qala Rasulullah sallallahu kadha, ukampa kauli ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kwa mfano ahlul bid'ah min al-khurafiyin waitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua ghaib, ajua yale yaliyofichika, bali katika ilmu yake chache kabisa ni ilmu al-lawhi wal-qalam, ilmu iliyo katika al-lawh al-mahfudh na kile kilichoandikwa na kalamu, hiyo ni sehemu katika ilmu yake, wajua mengi kuliko hiyo. Ukimuuliza na Allah subhanahu wa ta'ala sema qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hii aya wasemaje? Allah asema waambie hakuna mbinguni wala ardhini anayejua ghaib isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wasemaje kuhusu hii aya? Hana jawabu. Jua hakika hana jawabu juu ya hii aya. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Amwambia mtume wake sallam, kuna wanafiki wengine wewe huwajui, sisi tuwajua. Sasa ikiwa ana ilmu ya lawh al-mahfudh mtume wetu sallam, angelikuwa yuwajua, angewajua wote wale wanafiki walioko Madina. Lakini Allah amwambia la ta'lamuhum, huwajui wewe, nahnu na'lamuhum, sisi tuwajua. Na aya nyingi katika Qur'an, nyingi sana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Law kama ingelikuwa mimi naijua ghaib, basi ningekithirisha kufanya khairi na jambo baya lisingenipata, sababu wajua ghaib. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud achimbiwa mashimo na Makuraish, hajui kama chini yake kuna shimo limezibwa, akanyaga aanguka ndani ya shimo alayhi salatu wassalam. Hajui ghaib. Na hili wala halimshukishi daraja yake Mtume sallam, kwa sababu hiyo ni daraja ya Allah, si yake yeye. Kwa usipeleke kiumbe katika daraja ya muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hili hata ukamweleza vipi hili atakuangalia. Kuna mmoja nakumbuka nimezungumza naye haya maneno, akaniambia mmekuelewa, lakini yani mashehe zetu hizo aya na hadithi hawakuziona, sio fahamu, lazima unziona zina tafsiri yake nyingine wewe huijui. Do sawa bwana, huyo ndio wale ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Ni yeye mwenyewe tu hajataka kuelewa tu, lakini yako wazi kabisa maneno yako wazi kabisa, lakini hataki yeye kuelewa. Kwa hili jambo lipo katika kila asri kwa watu wa batil kujifanya kuwa hawaelewi ile haki wanaoambiwa. Kwa hawa watu wa Shuaib wakamjibu Shuaib kuwa wao hawaelewi yale maneno anayozungumza, pamoja na ufasaha Allah aliyompa, na huyu ni mtume wa Allah, wakazua uongo kuwa hao muelewi. Shuaib alayhi salatu wassalam walimwamini baadhi katika kaumu yake na wengine wakamkufuru. Allah subhanahu wa ta'ala alitaja hilo katika suratul A'raf kwa Shuaib aliwaambia, wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu, na kama liko kundi miongoni mwenu lililoamini haya niliyotumwa nayo na kundi jingine halikuamini, Fasbiru hatta yahkum Allahu bainana, basi subirini mpaka Allah ahukumu baina yetu, wa huwa khairul hakimin, na yeye ndiye mbora wa kuhukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Subirini, atahukumu Allah subhanahu wa ta'ala baina yetu. وهذا هو المطلوب، الصبر حتى يحكم الله. Hili ndio linalotakana, kusubiri mpaka atakapoleta hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo da'wa ya Shuaib kwa watu wake mpaka hapa kufikia hapa, kuwa wako baadhi walimwamini na wengine wakamkanusha. Jawabu la kwanza kwa hivyo lilikuwa ni kuwa hatukufahamu unaoyasema. Kadhalika watu wa Shuaib walimkabili Shuaib bisukhriyati walistihza, na hili ni jambo ambalo liko mpaka leo, kufanya maskhara na istihza na watu wa haki. Qalu lahu, walimwambia Shuaib alayhi salatu wassalam, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Qalu ya Shuaib, watu wake wakamwambia ewe Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna, ni swala zako ndizo zinazokuamrisha wewe tuyaache waliokuwa wakiabudu baba zetu. Tukuona waswali swali wakiswali kufanya ibada, sababu swala yamkataza mtu kufanya maovu. Sababu hii swala yako unaoiswali ndio ya kufanya wewe tukataze sisi kuabudu kile alichokuwa kiabudu baba zetu, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au tuache kufanya tupendavyo katika mali zetu. Innaka la antal halimur rashid, ama hakika wewe ni mstaamilivu, mstaamilivu kweli, tena muongofu wewe. Usifikiria ameyasema kumsifu, eh? Wameyasema istihzaan. Kama hivi leo wakiwazungumza albid'a ahlus-sunna, wajiona wao peke yao ndio enda peponi, watu wote enda motoni, wao tu ndio wako kwenye haki. Ni hivyo hivyo, kwani ni urongo? Kama jana nilivyoeleza, ni ahlus-sunna ndio kwenye haki, hata ukafanya istihza. Mna hakika kuna asilimia ngapi zaidi ya 100? Nataka nikwambie zafika 1000 milioni hawako kwenye batil hata kidogo. Hilo hakuna shaka nalo. Manhaji ya ahlus sunna ni haki. Hata ukaruka we mpaka mwezini urudi, kichwa chao kipasuke, itabakia kuwa da'wa ya ahlus sunna, ad-da'wa as-salafiyya ni haq, la raiba fihi. Na ile haki ambayo iko kwa makundi mengine yote iko katika da'wa hii na ziada, hakuna batil hata kidogo ndani yake. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Hata mtu akifanya istihza mwambie hivyo hivyo. Vipi unashaka wewe na wewe watembea na qala Allahu qala rasuluhu, watembea na maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliye na shaka ni yule ambaye azuazua, azua hiki azua kile, kisha atafuta shubuhat, atafuta mahali pa kushika, popote akipata ashika, hata kama ni mahali ambapo atachekwa yeye kielimu, akisema basi hajali, atasema tu wala hajali. Kwa hiyo walikuwa wakimfanyia istihzaa na hivi, yastahzi'un wa yaskharuna minhu salawatullahi wasalamu alayhi, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna, yani tuache al-aika, ule mti mkubwa alikuwa akiuabudu, kana yaabuduha abauna, baba zetu walikuwa wakiuabudu. Kwa swala zako ndio zinakuamrisha hivi, eh? Au tufanye katika mali yetu tunavyotaka. Atamnauna min akli amwali nasi bil batil, wewe watukataza sisi kula mali za watu kwa batil, watukataza sisi tusipunje katika mizani, wewe watukataza sisi tusiibie watu. Maanake walikuwa ni waizi wa mabavu, yaqta'una at-tariq. Haya yote aliwakataza. Hebu bwana tuache tufanye katika mali zetu tunavyotaka. Na hivi ndivyo ilivyo katika mujtamaa wote. Akisimama mtu kuwalingania katika haki, waona kama yuwaingilia katika mambo yao. Kuna baadhi ya watu ukitoa khutba siku moja Ijumaa ukazungumzia riba hapa, Au na kama mbeo umemwekea wewe, hata wewe hujui kama ala riba, kumbe wako wengi wengi tu. Sasa khutba ikipigwa, yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Na hii si tabia ya Muislamu, hii ni tabia ya munafiq. Wanafiki ndio walikuwa kisabu kila ukelele ukipigwa kusudiwa wao, kila ukizungumzwa jambo huyu anikusudia mimi. Kwa hiyo hawakutaka kuingiliwa katika yale maovu wanaoyafanya, waendelee kuyafanya. Kisha wakasema haya maneno ya istiza, innaka la antal halimur rashid, wewe ndiye yule mpole una subra wewe, tena uliongoka. Malengo hapa ni kumfanyia maskhara Shuaib alayhi salatu wassalam. Kadhalika katika yale ambayo walimkabili nayo mtume wao alayhi salatu wassalam, at-tahdid, kumtishia kuwa tutakufanya hivi, tutakufanya vile. Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelieleza katika suratul A'raf. يقول الله سبحانه وتعالى: قال الملأ الذين استكبروا من قومه, waheshimiwa wale mabwenyenye wale waliotakabari katika kaumu yake wakasema, lanukhrijannaka ya Shuaib walladhina amanu ma'aka min qaryatina au lata'udunna fi millatina, ewe Shuaib, tutakutoa wewe pamoja na wale waliokuamini katika mji wetu, tuwafukuze hapa, au mrejee katika mila yetu. Mtaka rejeeni mfanye shirki, mwanze kuiba, mupunje watu katika mizani, ama sivyo tuwafukuza katika mji wetu. Qala awalau kunna karihin, akawaambia je, ingawa tunaichukia hiyo mila yenu pia ni lazima wataka kuturejesha huko? Na huku katika suratu Hud Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuwa watu wa Shuaib walimwambia Shuaib, walaula rahtuka la rajamnak, lau kama si jamaa zako wewe Shuaib tungekupiga kwa mawe wewe, tungekupiga kwa mawe tukakuulia mbali wewe. Kwa hiyo huu uslubu pia waliutumia katika kumtumilia vitisho Shuaib alayhi salatu wassalam. Na huu uslubu mpaka leo pia watumika, mpaka leo watumika. Ukaona watu wa batil watumia vitisho wakati, kwa sababu hana bidhaa yeye ya dalili, hana dalili yoyote. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kumtishia mtu kuwa sisi tutakufanya hivi, tutakuua, tutakufanya hivi, tutakupiga wewe, tutakufanya maneno tu kama hayo. Kwa hiyo hili pia walitumia. Kadhalika katika yale ambayo waliyafanya, ittahamuhu bisihr, kama vile mitume wengine, huyu pia wakamtuhumu kuwa amefanya uchawi, ni mchawi. Innama anta minal musahharin, wakamwambia hivyo, mchawi tu wewe, wewe mchawi, wakamwita hivyo. Kadhalika wakamsingizia kuwa ni muongo, alkadhib. Faqalu wa inna dhunnuka la minal kadhibin, tuna hakika wewe ni katika waongo, muongo tu wewe. Faasqit alaina kisafan minas samaa in kunta minas sadiqin, bimaana huwa minal kadhibin. Kwa pia wakamsingizia mtume wa Allah alayhi salatu wassalam Shuaib kuwa alikuwa ni muongo, na hili limeendelea katika umma mbalimbali pamoja na mitume wao alayhi salatu wassalam mpaka kufikia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo wakamuita muongo, wakamuita mchawi, wakamuita majina aina mbalimbali kumfanyia maskhara mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kadhalika hawalu sadda an-nasi anhu, wakajaribu kuwazuia watu wasimfuate Shuaib. Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno alizungumza, la in ittaba'tum shu'aiban innakum idhan la khasirun, ikiwa mtamfuata Shuaib mmekula hasara. Na hili pia mpaka leo latumika. Hii katika masail jahiliya. Utawakuta wewe wamsikiza nani? Kama wasikiza watu wa sunna watakupoteza wale, wewe endelea tu, wasikilize tu.
Watakupoteza. Wewe wasikiliza wale, watu wabaya sana wale, watakupoteza kabisa. Nani hao wanaokusudiwa hapo? Ahlus Sunna. Na hao watakaoniongoza nani? Wale watakaopiga tumbulu tumbulu tumbulu, hao watakuongoza hao. Wapiga kitwari tu kitu cha zunguka mpaka wasikia kisunzi. Wewe una wazimu wewe. Dini hii, dini ya kucheza cheza kama hivyo wanaofanya leo watu wazima. Subhanallah. Na mtu akaitakidi dini hatoa dalili. Twajua Mtume salama hakufanya, twajua masahaba wakufanya, twajua, kumbe mwajua. Sasa mwafanyia nini kama mwajua? Sasa huyu anayefanya afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Huyu mtu anayetembea kama mlevi, aanguka huku na huku, ndio huyu ameongoka. Yule aliyesimama katika mstari wa kisawasawa ambao ameachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu aambiwa ampotea. Wallahi uongo, hawawi sawa, hawawi sawa. Na wewe waangalie wanaofuatana ahlul bid'ah hali yao iko vipi. Mwanzo kielimu mtu ubaki nyuma, wewe utabaki wakubali tu. Wewe waonaje wewe kuna maulidi pale Makindu pale juzi, jamaa waenda wakila marungi wewe. Kuna dini hapo? Watu na magari yao makubwa makubwa waenda pale, mtu apiga magati hati ampenda mtume wewe. Kula marungi we. Mshapata habari, msijali, mnazo. Mnakula marungi nyinyi kwenye maulidi, kisha mwasema hii ni dini, dini ya kula kula marungi. Alafu mshawaona wale mashehe wao wamekasirika kwa kuwa watu wakhalifu sheria ya Allah, wakasimama katika maulidi wakasema kuna watu wamekuja hapo wala marungi, kwa sababu wale ndio sponsors. Mambo yataharibika. Kwa hiyo watawachwa vile vile, hawaambiwi. Hawaambiwi kwa sababu kiambiwa watakasirika. Hivi marungi yalikuwa halali kutoka lini? Ama labda halali kwa hatuwezi kujua mpaka tuwasikie wasema. Lakini ikiwa munkar kama huo uona wafanyika kisha unyamazia, kisha mtu kama huyo akwambia wale watakupoteza, kupoteza wapi? Sisi tutakwambia marungi haifai kula, haifai. Na hiyo mnaofanya ni bid'a, kwa mkachanganya baina ya bid'a na maasi. Hebu niulize, mtu ambaye ankesha na marungi we mpaka huwa anaswali alfajiri, ataswali kweli? Sijui. Yani bimaana aweza mtu akaacha swala alfajiri kisha kaenda maulidini. Sasa mtume yupi unayempenda ikiwa swala ya faradhi uweza kuiwacha ama ukachelewa kuiswali? Jamaa wafanye hivyo. Si afadhali tuambie wazi? Si kila siku nasikia kumbe, mimi nasikia mwaka huu nilikuwa naona labda kidogo akienda kule watu na heshima, kumbe jamaa ndio wapanga tena wale yatumwa swalete lete jamaa sema. Si ajabu utakushanyaka huko, usifikiri ni mpira huo, anyaka magati huko, awaletee watu kwa nini wale saga we, alafu dingipa dingipa, kumbe ni disco. Unaona mwafanya dini. Kwa haya mambo yapo kila wakati, kila wakati. Watu wa batil wako namna hiyo, wawaona watu wa haki wako kwenye batil, na wao ambao wako kwenye batil ya wazi wao wajiona wako kwenye haki. Jamani, hii ni batili ya wazi. Sisi tuwaambie tu, wallahi tuwaonea huruma sana, haswa wale awamu. Yani hivi hawa jamaa zenu hawawaambii kama hivyo mnaofanya makosa. Sasa mwakaa na wao vipi? Wajua hakuna kitu kibaya kama msomi wewe umesoma, wajua kuwa hii ni makosa, kisha wakaa na mtu wamwache kwa sababu ya maslaha kidunia, kuwa nikimwambia atakasirika kwa ili jambo alifai. Mwambie kwa ile alifai. Lakini ndio hivyo, ndio hivyo, wallahu musta'an. Kuna masala hapa katika hii aya Allah aliyotaja, walaula rahtuka larajamnaka, lau kama si jamaa zako tungekupiga mawe. Hawa jamaa zake ni nani? Rahat ni watu, kikundi cha watu, inaonyesha kuwa hao walikuwa wakimnusuru Na kumuhifadhi Shuaib. Na lau kama wangelikuwa ni waumini hawa watu hao wanaomhifadhi, bila shaka wangemnusuru katika da'wa yake, na ikawa hakuna mtu yuko juu yake pale. Lakini wataja wanaovioni kuwa hawa ni jamaa zake katika kabila lake, lakini hawakuwa waumini, wakawa wamlinda kwa sababu ya ujamaa, si kwa sababu ya dini. Na hili pia lilifanyika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Abu Talib alikuwa akimtetea mtume sallallahu alaihi wasallam ashadda difaa, akimtetea sana mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali mtume salama hakuudhiwa na Makureishi isipokuwa baada ya kufa nani? Baada ya kufa Abu Talib. Alipofariki Abu Talib, mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaanza kupata udhia zaidi kutoka kwa Makureishi. Lakini zama za Abu Talib alipokuwa hai, Makureishi walikuwa hawezi kumkaribia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Talib alikuwa akimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim, hawezi kukufikia, hakuna mtu atakugusa hapa, wote wakusanyika, hawezi kufanya kitu. Ami yake amwambia hivyo, na yeye mwenyewe mushrik. Hatta uwassada fi turabi dafina, mpaka nitakapolazwa katika mchanga nimezikwa, basi hapo labda waweza kufanya kitu, lakini maadamu mimi niko hai hakuna mtu atakugusa, naendelea na mambo yako. Lakini yeye mwenyewe hakumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mimi nitakutetea, lakini siko katika dini yako. Kwa hivyo alikuwa akimtetea kwa ukabila, kwa huyu ni kijana wa ndugu yangu, hakuna mtu atamgusa. Kwa hivyo hili jambo pia lilitokea wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam, na watu wa Shuaib wakawa wamtetea Shuaib mpaka wale kaumu yake katika wale makafiri wakamwambia, walaula rahtuka larajamnaka, lau kama si jamaa zako hao sisi tungekupiga kwa mawe. Lakini watu wake walikuwa wakimlinda pamoja na kuwa hawakumwamini. Na Shuaib alayhi salatu wassalam alikuwa akiwalingania huku akiwaambia, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata't, sikuwa mimi nawalingania nyinyi kisha nafanya kinyume na vile ninavyowalingania. La, mimi niko na nyinyi, msipunje, mimi sipunji, msifanye shirki, mimi ndio wa kwanza kuelekeza katika tauhid. Na hii ni katika sifa nzuri, katika sifa ambazo atakikana ajipambe nazo yoyote anayewalingania watu, kuwa yeye awe ni mfano mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia wale waliopewa kitabu kabla yetu katika Mayahudi, qala atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun, muamrisha watu wema na kheri. So Mayahudi walikuwa wakiwaambia Ansar, mfuateni huyu ndiye mtume wa kweli ambaye amebashiriwa na mitume waliokuwa kabla yake. Ansar wakimfuata Mtume Muhammad sallam, lakini wao wenyewe wakajisahau kumfuata. Na nyinyi mbona hamumfuati? Sisi tuacheni. Allah akawapa maneno makali kwa kitendo chao kiovu walichokifanya. Ataamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum, nyinyi muamrisha watu wema na mwajisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitab, na kibaya zaidi iwe mtu ana ilmu awaamrisha watu mema na yeye mwenyewe afanya maovu. Afala taqilun, hamuelewi nyinyi, hamtii akili mkafahamu. Na katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, mbona mwasema mama mwenyewe hamfanyi? Kabura maqtan 'inda Allah, ni chukizo kubwa mbele ya Allah, an taqulu ma la taf'alun, nyinyi kusema maneno mkawaamrisha watu na kuwaelekeza hali ya kuwa nyinyi wenyewe hamuyatekelezi. Kwa hizi aya tatu, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, na kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Atakikana kila mlinganizi aziweke mbele ya macho yake daima haya mambo matatu, Kuwa unacholingania na wewe ukitabikishe katika maisha. Na hivi ndivyo alivyokuwa Shuaib alayhi salatu wassalam. Tumeeleza vitisho waliompa Shuaib alayhi salatu wassalam, na Shuaib baada ya kuona kuwa watu wake hawataki kumfuata wote, wameamua kubakia katika kufuru, Allah subhanahu wa ta'ala sema qala Shuaib wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma ala Allah tawakkalna rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Na hapa Shuaib akaomba nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuomba nusra ni maana yake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awateremshie adhabu wale waliokataa kumwamini Shuaib alayhi salatu wassalam. Ala Allah tawakkalna, kwa Allah tunategemea. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi, ewe Mola wetu tuhukumie baina yetu na kaumu yetu kwa haki. Wa anta khairul fatihin, na wewe ndiye mbora wanaohukumu. Teremsha hukumu yako ya Allah baina yetu sisi na wao. Tunusuru juu ya jamaa zetu hao waliokataa kufuata haki. Allah subhanahu wa ta'ala sema fakadhabuhu faakhadhahum adhabu yawmi dhulla innahu kana adhaba yawmin adhim. Na katika nyingine walamma jaa amruna najjayna shu'ayban walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin fahalaka qaumu Shu'aib. Allah akawaangamiza watu wa Shuaib. Na hili tutakuja kulieleza biidhnillah ta'ala namna gani aliwaangamiza Allah subhanahu wa ta'ala qaum ya Shuaib kwa kumkanusha mtume wao alayhi salatu wassalam. Hayo tutakuja kueleza insha Allah ta'ala, kisha tumalizie na kueleza baadhi ya faida zinazopatikana katika kisa cha Shuaib alayhi salatu wassalam. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.